Hukumu ya udalali ikoje? Kwani nikiwa kitu na kimiliki na wewe hukimiliki, ukaja kwangu mimi ukakichukua kile kitu kwa ajili ya kumuuzia huyu bwana, na ukachukua alhamdulillah, ukaenda ukauza, ukanirejeshea pesa yangu.
Tayib.
Je, ipo sahihi kisheria? Takuwa nimefanya makosa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-dalalu au as-samasira au simsara hadha mashru'un fi al-islami walakinahu lahu dhawabituhu shar'iyya. Swala zima la udalali ni swala zima ambalo linahusu kuwepo mtu baina ya pande mbili, yani tawassutu shakhsi baina almutabayi'ini, ni kuwa kiunganishi baina ya pande mbili, baina albai'i wal mushtari, baina muuzaji na mnunuzi. Hili swala kisheria inakubalika, lakini pia swala hili limewekewa vidhibiti vya kisheria ambavyo haifai kuvikiuka vidhibiti vile. Maulama katika fatwa wanasema kwamba ad-dalalu lahu ujratun ka ijara haithu yastahiqu al-ujra biqadri amalihi, kwamba dalali anatakiwa yeye kulipwa ujira kama vile mwajiriwa wa ile kazi, amekodiwa kutangaza kitu kuuza au kununua, kwa hivyo apewe ujira wa ile kazi kwa kadri ya alivyopewa ile kazi kuifanya. Hata afta ulama bi annahu laysa lahu yakhudh al-ujrata min at-tarafaini bal yahiqqu lahu akhdhu al-ujrati ala tarafi alladhi wakkalahu imma fi al-bay'i au fi shira'i. Wakasema pia katika fatwa ya ulama ya kwamba ana haki ya kuchukua malipo yeye upande mmoja tu ambao umemtuma yeye kufanya lile jambo ambalo katumwa, ima kuuza kitu au kununua kitu, kwa sababu dalali anaweza kutuma katika pande mbili baadhi ya wakati. Pengine kasikia mtu anataka kitu fulani kununua, akasema basi mimi nitakutafutia kitu hichi, na huyu anataka kuuza pia, kama nitakutafutia mtu kununua kitu kile, akatafuta njia mbili zote pamoja. Yeye achukue malipo kwa watu wote wawili, mnunuzi na mchukuzi na mnunuzi na muuzaji. Maulama katika hilo na ikhtilafu, wakasema baadhi yao kwamba, na ndio kauli sahihi, kwamba ikiwa dalali huyo katumwa na pande mbili, kwamba mnunuzi kamwambia nitafutie kitu fulani, akamtafutia, na muuzaji pia akamwambia nitafutie mnunuzi wa kitu fulani, akamtafutia vile vile, hapo atakuwa na haki ya kuchukua malipo sehemu mbili tofauti, kwa kuwa ametumwa ujira au ijara, kuajiriwa sehemu mbili tofauti, atafute mnunuzi au atafute muuzaji. Kwa hilo wakasema inafaa kuchukua ujira sehemu mbili tofauti, kwa kuwa wote hao wamemtuma yule mtu kutafuta kitu katika biashara. Ama ikiwa yeye katumwa na mtu mmoja tu kwamba nitafutie mtu wa kununua hiki, basi anatakiwa achukue ujira wake kwa yule tu aliyemtuma kwamba nitafutie mteja kitu kile, wala achukue ziada malipo kwa yule ambaye ni mnunuzi ambaye hakumtuma yeye kumtafutia kitu kile katika biashara hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.
Vipi kuhusiana na malipo hayo? Je, mwenye kuuza au mwenye kununua ndio anatakiwa bwana amwambie yeye nitakupa kiasi fulani, au bwana wewe bei yako milioni ngapi? 12.
Naam.
Amleta mteja milioni 24, 12 zangu.
Tayib. Alladhi wakalahu imma an yuhaddida thaman wa imma yutliqa lahu alhurriyata fi dhalika ma'a wujudi alamanati fihi. Mwenye kumtuma kumuuzia kitu kile dalali, manake aliyetumwa kuuza kitu kile, basi yule mwenye kumtuma kitu kile ima amtajie bei na ima ampe uhuru wa bei, lakini pamoja na kuwa huyo mtu aliyetumwa bei ile kutafuta awe na sharti la kuwa ni mwaminifu. Kwa anamwambia yule mtu nimepata mteja kwa pesa kiasi kadhaa, si apange yeye za kwake mwenyewe ambazo tofauti na zile ambazo anamwambia yule ambaye muuzaji wa asili. Kwa hivyo akipata bei ilikuwa ni kubwa zaidi, amwambie yule wakili wake au wakala wake kwamba nimepata mteja mimi wa bei iliyokuwa kuliko ile uniambia wewe. Kwa hivyo akimzidishia gharama kumlipa yeye, ana haki yake katika hilo, lakini asidanganye katika thamani ya kile ambacho ametumwa kumtafutia mteja ndani yake. Na hapa ndio wanakosea madalali wengi kwamba kutafuta kitu kwa bei iliyokuwa kubwa zaidi, kisha akamwambia bwana pata kwa bei kadhaa iliyokuwa chini, ili amdhulumu yule ambaye kamtuma kumtafutia mteja yule, hali ya kuwa hilo ni makosa katika dini. Au kamtafutia mtu kitu kununua kwa bei iliyokuwa ni ya chini, akampandishia bei zaidi, akamwambia bwana hiki kinauzwa kiasi kadhaa, ili kwamba yeye auze kwa bei iliyokuwa kubwa zaidi, akadanganya wote wawili, kamdanganya muuzaji, kamdanganya mnunuzi vile vile, huyu anakula haramu na wala hana haki ya hilo, kwa kuwa kafanya uongo katika kuuza kwake na kununua kwake, wala haifai kufanya hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.
Kuna mwingine dalali anakwambia kwamba wewe bei yako uliyoitaka hii, ile ya ziada inatakiwa kwenda kwa nani ikiwa atapata mteja ambaye atauza ziada kile ambacho alichokitaka muuzaji?
Naam. Naam. Tayib. Aziyadatu fi thamani tarji'u ila sahibi almali alasli li'annahu malikuhu wa lahu haqqu tasarrufi fihi.
Ziada katika ile thamani itakayokuwa imeongezeka pale kwa mteja aliyekuwa ametafuta yule mtu, inarudi kwa yule mmiliki wa ile mali wa asili, yani muuzaji yule wa asili, kwa sababu mali ni mali ya yule, si mali ya huyu. Kwa hivyo huyu mwenye mali ya asili, mmiliki wa asili, ndio mwenye haki ya hiyo ziada kuliko huyu amekatafuta mtu wa ziada. Kwa hivyo thamani yote iliyozidi juu ya thamani ile asili inatakiwa rudi kwa yule muuzaji wa asili, na yeye ndio ana haki ya kumwongezea yule aliyemtuma ile kazi kwa mujibu atavyotaka mwenyewe au kwa itifaki baina ya wote wawili katika ile thamani ambayo imeongezeka. Wallahu ta'ala alam.